Hapa kijijini kwetu kuna vitu vinaitwa redio kifua.
Radio
Redio kifua yani ni umbea ule wa kusema hili na hili na hili na hili. Sasa kiliopo twaambiwa kuwa sisi hapa mradi utatuhamisha. Ukituhamisha hapa tunakwenda wapi? Redio vifua sio kama na uhakika wa kuzungumza kuwa ambiwa hapa tutahamishwa kijijini hapa, tutapelekwa huko, mradi wote itachukua hapa.
na shule yangu watachukua.
Eh?
Maana mimi na shule hapa na zahanati hapa. Mbona wanataka wachukue na wenyewe?
Hiyo shule chukua, si tutasoma.
Na mimi wanataka wanihamishe na shule yangu, si ndio?
Naona hivyo. Sasa tuliomba swala hilo mkurugenzi uliweke wazi, tuhakikishie hapa sisi hatuhamishwi na tuko kijijini kwetu, na mradi utukutie hapa hapa kijijini kwetu.
Kwa mfano, kwa swala la mimea, mtu yani yeye alipanda mimea yake akiwa hajui kama kuna utathmini utaingia. Ina maana yeye plani yake kwamba baadaye hiyo mimea ije kumsaidia. Lakini leo hii wamekuja hao watathmini wanasema kwamba hii mimea ni vipandikizi ambayo wewe mtu umetoa pesa na umegharamia kununua na ukaleta eneo la shamba. Wao wanakuambia kwamba hii mimea ni miche, haistahili kulipwa. Yaani hapo kidogo kuna ukanganyiko.
Faida zinazotokana na mradi ni kubwa kuliko hata fidia unayopewa kwa watu wa Chongoleani. Ni kubwa kwa msingi kwamba tunaenda kuleta ajira kubwa. Kwa hiyo kuna maisha endelevu baadaye kutokana na ajira ambazo zitapatikana. Lakini vile vile unaenda kuwa mji mkubwa wa mafuta. Tuko kwenye utaratibu wa kupanga huu mji wa Chongoleani pale pale ulipo na wale wengine ambao na maeneo mengine ambayo pengine mna maeneo mengine mnamiliki. Tutakuja, tutataka tupime yale maeneo yote. Kama ukipata viwanja kwenye eneo lako ukaita nani mtu anataka kununua, atanunua. Of course unaweza ukamuuzia we mwenyewe, lakini unamuuzia kitu ambacho kina thamani. Ukipima thamani inaongezeka, kinakuwa kiwanja, sio shamba. Thamani ya shamba na thamani ya kiwanja vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunayo mradi ambao tunauandaa wa kuja kufanya mapimo kwenye maeneo mengine ya Chongoleani nje ya maeneo ya mradi. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie mzee, lile eneo bado ambalo unalo wewe litunze, hakikisha unalilinda na unaliendeleza. Tutakuja tutakupimia, wewe mwenyewe utamuuzia nani anayekuja, kama jinsi ambavyo sasa hivi mlivyo. Sisi hapa tupo, zile hela kupitia halmashauri kuja kwenu, lakini anayetoa eneo hilo ni nyie wenyewe ndio mnaotoa. Hapo mnachogombea hapa ni kitu kidogo, kwa maana bei pamoja na mfumo unaotumika. Lakini nataka niwaambie kwamba faida za mradi ni kubwa kuliko hiki ambacho tunaenda kukifanya sasa hivi. Kuna watu wanazusha kwamba hiki kijiji kinaenda kuhama. Kuhamisha hiki kijiji sio mchezo. Na ndio maana tunapiga wanayepita kwenye mapori kule. Fedha ya hapa ya kuwaingoa hapa watu hapa, walipe shule yetu ile pale, walipe zahanati, walipe majengo yote haya. Hapa kuna shule mbili, ya msingi na shule ya nani, wawalipe zote hizi hapa. Sio kazi rahisi. Lakini kikubwa ambacho tunaenda kufanya hapa, na tumeshaongea na wenzetu wa TIPA kwamba ile namna ya kuingia hapa tumepadisturb. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo tena wa kujenga barabara ambayo itatuwezesha kuingia kwenye eneo letu bila shida na wanafunzi kuendelea kusoma hapa bila shida. Kwa hiyo naseme kwamba maamuzi ya kusema kijiji kihame ni makubwa mno, wala mimi siyafanyi. Wanafanya wakubwa. Kwamba sasa hiki kieneo hiki huu mtaa tuhamishe kutoka hapa tuupeleke eneo lingine. Ni maamuzi ambayo kwanza haya involve kulipa fidia peke yake. Ni pamoja na kujua kwamba mnaenda kukaa wapi. Hao watu wote hawa hawezi kuondolewa hivi hivi. Kwa hiyo ikifika mahala kwamba inaonekana kwamba ni muhimu ili eneo likatumika, maanake mtatengenezewa eneo wala sio mbali na hapa.
Na mtaondoka vizuri kama ikitokea, lakini hilo jambo hata serikalini halijaanza kuzungumzwa.